Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Jina langu ni D wa KOA TV, karibu katika ulimwengu wa kisiasa. Mwanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye anafahamika kama Hilda Newton amelalamikia jeshi la polisi kwa kuchukua simu yake na kutokurudishiwa. Nataka nukuu kile ambacho ameandika Hilda Newton, na nukuu: hivi simu ambazo polisi huwa wanachukua wakikukamata huwa wanapeleka wapi? Maana hakuna ambaye amewahi kukamatwa kwa uchochezi halafu akarudishiwa simu. Hata ikitokea akashinda kesi, ukirudi kudai simu, viswahili vinakuwa vingi. Simu yangu mpaka leo wapelelezi wa Mafwele wameng'ang'ania utadhani yao. Hayo ni maneno ambayo Hilda Newton ameweza kuchapisha katika mtandao wa Twitter akisema kwamba jeshi la polisi likukamata basi huwa linachukua simu ambayo umekuwa umetumia kuchapisha katika mitandao ya kijamii, wakisema kwamba unasababisha uchochezi, lakini hata ukishinda kesi huwezi kurudishiwa simu ambayo umetumia kuchapisha katika mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa na maoni kadha wa kadha. Wa kwanza anaitwa Mtanzania, anasema niliwahi kupata kesi ya uchochezi wakati huo Mlilo alikuwa ACP Arusha aise, walinirudishia vitu vyangu, ila nilisumbuliwa sana mpaka wakili wangu alipoingilia kati ndio nikapewa. Lakini Kasongo anasema wahuni tunapambana waondoke, wahuni tunawapambania waondoke na hiyo hali, maana polisi hakununua hata ile Itel tu, anatakiwa ajimeki mshahara wa miezi 6 ndo afodi kununua simu. Lakini Hekima Matupu anasema Tanzania hakuna jeshi la polisi ila vibaraka, wezi, majambazi, wahuni waliokusanywa wakapelekwa mafunzo. Lakini Abdulkalim Juma anasema mi zangu miezi 3 wamechimba nazo, acheni wizi, simu ni mali zetu, rudisheni. Lakini Nobi anasema mamlaka ya nchi inaweza kuweka masharti ya kuzuia mtu kutumia haki au uhuru wake kwa jinsi ambayo inaweza kuhatarisha usalama wa taifa, amani na maadili ya jamii. Lakini Elfato anasema wanauzaga au wanapeana hii hadi magari wanapeana, wakukamata pia pikipiki, yani kila kitu wao wanaiba. Ndiyo maana Magufuli alisema majambazi wengi hushirikiana na polisi, ndiyo maana jambazi likiiba polisi hawajali. Lakini BH 2024 anasema sijui sasa hivi, ila wanavyofanya kazi huwa kazi hawana tofauti na conman. Wakikamata na kitu, upelelezi ukiisha kinakuwa chao, na saa nyingine hata hajaisha hakijaonekana, hata saa nyingine hata sijui ameandika nini hapa, bananga sana. Lakini Job Thomas anasema also pia angalia kama email yako imekuwa signed anyway. Lakini Sungura anasema wanauza hawa wana njaa sana ametukana, siwezi kuendelea kusoma. Lakini Bahati anasema no reform no election. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo wameweza kuchapisha katika mtandao wa Twitter. Jina langu Duke wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika mtandao huu au katika chaneli hii ya KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo zinakuwa narusha hapa hapa KOA TV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.